Watu wengi wameshughulikiwa kwa njia tofauti. Kuna wenye wametolewa katika nafasi zao za uongozi, wengine wamepelekwa kotini kwa mambo ambayo sio ya kweli, wengine mambo haya mengi ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niulize viongozi wenzangu, hakuna haja ya hii mambo yote ambayo yanaendelea ya fujo kati yetu sisi viongozi, tukitafuta yale ambayo yanatufaidi sisi kama viongozi, mpaka ikafika wakati ile mambo ambayo tungefanya ya wananchi hatujatimiza. Maneno ya Big Four ambayo ingepatia nafasi vijana karibu milioni 2, ingetusaidia tuweke pesa kwa kilimo, kusaidia wakulima wazalishe zaidi. Maneno ya universal health coverage ambayo ingesaidia wananchi wapate namna ya kulipa mahospitali. Hiyo kazi yote imekwama kwa sababu tuko na shughuli mingi ya kulumbana. If we had spent the energy, the resources and the time we have spent in fighting our perceived and real political enemies, we would have had enough time and resources to implement the Big Four and other programs that would have assisted millions of ordinary citizens of the Republic of Kenya. I want to request those of us who have opportunity to be leaders in Kenya to spare a thought for the millions who are jobless, for the millions who have no business, for those who sleep hungry.